Serikali imesema ni lazima kila mwananchi ashiriki katika kufanya usafi Desemba 9 mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya kutii agizo la Rais Magufuli alilotoa hivi karibuni. Agizo hilo linawahusu pia watumishi wa serikali ambao nao kama sehemu ya wananchi wanatakiwa kushiriki kufanya usafi katika maeneo yao. Tuiangazie habari yake Beni Mwanantara.
Hivi ndivyo wananchi huadhimisha siku ya uhuru wa Tanzania bara kwa kujitokeza kwa wingi uwanja wa Uhuru kwenye sherehe za kitaifa zenye burudani nyingi ambazo ndizo kivutio kikubwa. Lakini mwaka huu ni tofauti. Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli anawataka wananchi kuitumia siku hiyo kufanya usafi ili kuzuia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao mpaka sasa umesababisha baadhi ya watu kupoteza maisha. Asa Mwambene ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo ambaye anaamua kuweka wazi juu ya utekelezwaji wa agizo hilo la rais.
Kufanya usafi siku ya tarehe 9 Disemba ambayo ni sikukuu, ambayo ni siku ambayo ilikuwa ifanywe sherehe, lakini Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba iwe siku ya kufanya usafi na kupigana kuhakikisha kwamba kipindupindu kinaondoka. Sasa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI watatoa mwongozo kwa viongozi katika ngazi mbalimbali za kiserikali ikiwemo ngazi ya mikoa, wilaya na serikali za mitaa kuhakikisha kwamba mwongozo huu utaeleza kinagaubaga namna ambavyo utekelezaji wa agizo hili utafanyika katika kila ngazi.
Serikali imetangaza kutofanyika kwa sherehe za kuadhimisha siku ya uhuru kama ambavyo imekuwa ikifanyika miaka ya nyuma, na badala yake itaadhimishwa kwa wananchi kufanya usafi, huku pesa ambazo zingetumika kwenye sherehe hizo zikipangiwa kazi nyingine kwa maendeleo ya wananchi. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.